Tumefika hapa tulipo kwa sababu ya ubinafsi, hasa hasa wa Chama cha Mapinduzi. Mikutano imefungiwa. Sasa nyie mnawasilianaje na wanachama? Sisi tunajua kwamba mikutano imefungiwa, japo kama imefungiwa kinyume na sheria, na nishasema tena, sio kinyume na nini? Na sheria. Wakati yanashughulikiwa hayo mambo ya kisheria ya kwamba mikutano imezuiwa kinyume cha sheria, sisi tunakwenda kufanya vikao vya ndani na wanachama wetu na wapenzi wetu. Tutakaa nao vikao vya ndani. Lengo letu waweze viongozi na wanachama kwenye ngazi zote watoe maoni kuhusu maboresho ya katiba yao, tujadiliane nao kuhusu changamoto zao za maisha, tujadiliane nao kuhusu katiba ya nchi, lakini tutafanya hiyo kazi underground, tutafanya hiyo kazi kwenye vikao vya ndani. Kwa hiyo tutawachana nao kwa kutumia vikao vya ndani, hatuendi kufanya mikutano ya hadhara. Nadhani kwa maswali ambayo mimi niliandika ni hayo. Sasa mengine labda sikuyaandika, na kama sikuyaandika mnaweza mkarejea, na kwa ruhusa ya Mrema tukafafanua. Asanteni sana.
Asante, nafikiri ameyajibu yote. Awamu ya pili na ya mwisho. Haya, tuendelee. Dada kule.
Asante. Naitwa Nora Damian, natoka Page Media.
Page. Ndio.
Nilitaka niulize, mnadhani kwa hiyo njia ya kufanya mikutano ya ndani malengo yenu yatafikiwa? Kwa nini msingesubiri ruhusa ya serikali ya kuendelea na shughuli za kisiasa?
Asante. Ndio.
Na mimi niko na swali, nataka kujua endapo bajeti yenu hiyo haitatimia, je, mtaendelea na hiyo ziara yenu?
Chombo gani tafadhali?
Natokea Wapo Media, Wapo Media.
Oh, wapo, naam. Endapo bajeti haitafikiwa.
Eh.
Asante. Mwingine? Nashukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna maswali mawili hapa, naomba uje uyatolee ufafanuzi.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Mrema. Na niwashukuru sana wale waliouliza maswali ya mwanzo na waliouliza maswali ya sasa. Kwa hiyo nawashukuru kwa sababu ukiongea watu wakiuliza maswali inaonyesha kwamba unawasiliana. Lakini ukiongea alafu watu wasiulize maswali, unaweza ukajipa moyo kwamba wameelewa sana kiasi kwamba hawana maswali, kumbe huenda umeshindwa kuwasiliana nao. Kwa two way traffic ndio mawasiliano. Mimi niwashukuru. Kwa la Wapo Media, naanza na mwisho kama kawaida. Wapo Media, je, bajeti isipofikiwa, yani makusanyo yenu yasipoendana na bajeti, operation itaendelea? Nikuhakikishie operation itaanza tarehe 25, itaendelea kwa sababu sisi viongozi lazima tuanze kuchanga, na tumeshachanga. Sisi viongozi tunachanga. Kwa tutaanza. Tukishindiwa katikati, mtajua kwamba tumeshindiwa labda Dodoma, sasa tumerudi, tumebreak, sio? Lakini tunaomba tusishindwe. Na nakuomba kaka, kama utafanya novena au utafunga ili tuweze kuweza tuchangishe mpaka tuweze kuweza, uombe tufanye namna hiyo. Kwa hiyo bajeti sisi hatuione kama ni kikwazo. Tuna bajeti, hela ambayo hatuna, lakini tuna imani kwamba watu wanayetuelewa, viongozi wa chama na wanachama wa chama na wapenzi wetu watachanga, tutasonga. Tunaamini hivyo. Kwa Page Media, vikao vya ndani mnadhani vitafikia malengo yenu? Kwa nini msingesubiri mpaka serikali itoe ruhusa? Sasa ndugu yangu, wewe mtu unayeshindana naye ndo unamsubiri mpaka akuruhusu. Unaweza ukakaa nje asikukaribishe miaka 10 hajakukaribisha. Sasa wakati hajakukaribisha unatafuta namna ya kuingia, hata dirishani unaingilia, sio? Sasa tukisema kwamba kwa mfano serikali imezuia mikutano, sema tusubiri tu tumuombe Mungu mpaka siku Kukicha vizuri, wakiamua sasa tumeruhusu ndo tuendelee, tutachelewa sana. Sisi kama chama tuna programu zetu za mwaka huu, tuna mpango kazi wa mwaka huu, na ndio maana hatukuchelewa. Leo ni siku ya 21, tunatakiwa kuanza kuitekeleza mpango kazi, tuanze kuutekeleza. Sasa unautekelezaje? Mazingira ndio yanakupa ni mbinu gani utumie. Kwenye siasa ni mazingira ndio yanaamua mbinu ya kutumia. Hauwezi ukasubiri mpaka mazingira yawe mazuri. Sisi CHAUMMA tutafanya siasa katika mazingira yoyote. Tutafanya siasa katika mazingira yoyote. Iwe kuna shida kama hizi, iwe hakuna shida, ila mazingira ya wakati ndio yataamua tufanye siasa kwa namna gani. Kwa sisi tutakwenda kwa vikao vya ndani, tutafikisha malengo kwa kadiri tulivyoyapanga kwa vikao vya ndani. Ikija mikutano ya hadhara, tutafikisha malengo kwa kadiri yatakavyokuwa yamepangwa kwa mikutano ya hadhara. Kwa lakini lazima tuende na program za chama kama tulivyopanga. Hivyo ndivyo tutakavyokwenda.
Nashukuru sana. Amemalizia vizuri kwamba tutakwenda kulingana na hali ilivyo. Hakuna kosa la kisiasa kubwa kama kusubiri unayeshindana naye akufungulie milango. Asipofungua mpaka mwakani, mpaka 2030. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuja.